Simba inaonekana bwana, na Yanga, hizi timu mbili zinacheza hapa. Kiranja ni tarehe mwezi wa 10 walicheza tarehe 31. Tarehe ndio bwana mkubwa hapa, tarehe. Halafu ujue namba gani inagawanyika, namba gani haigawanyika. Namba zinazogawanyika ndio za ushindi tarehe 31. Namba zinazogawanyika ndio za ushindi. Sasa unachotazama wewe, unatazama jina la kila timu. Unachukua huku Yanga na huku nini, jina la nambari ya kila timu. Kwa mfano ya Simba S ni 19, si ndio? Kialfabeti, sio? Halafu Yanga Y, ukianza A B C mpaka Y, Y ni 25. Sasa unatazama kama hizi zote moja inagawanyika, moja haigawanyiki, endelea. Na kugawanyika ni kwa 2, kwa 4, kwa 6, kwa 8, sio kwa 3, kwa 5. Kwa hivyo hapa Simba haigawanyiki na Yanga haigawanyiki. Haya sasa kama hazigawanyiki zote, endelea mpaka upate moja inagawanyika, moja haigawanyiki. Vipi unaendelea? Kwenye Simba unaongeza I, Simba unaongeza S, 19 plus 1, unasikia bwana? Sama plus 9, au sio? Ishirini kwa ngapi? 20, 28, sio? Na Yanga nayo unaongeza ya, thamani ya, unaongeza moja inakuwa 26. Sasa 26 hii inagawanyika, hii inagawanyika. Bado shati wende uongeze mpaka upate moja haigawanyiki, moja inagawanyika. Tuongeze 26 katika Yanga ya tutie N, itakuwa ngapi? N ngapi? 14. N ngapi jamaa? 14. Jumla ngapi hiyo? 40. Na huku katika S C M tuongeze M 13 inakuwa ngapi? 41. Sasa hii 41 ndiyo unaichanganya na tarehe ya siku ile. Ile nambari inayogawanyika ndio mshindi. Ile nambari isiyogawanyika sio mshindi. Vipi? 40 chukua tarehe 10 wale Oktoba nadhani. Oktoba au Novemba walicheza Yanga na Simba. Chukua walicheza mpira mwanzo tarehe 31. Tarehe ngapi? 31. Haya, tia 31 katika 40. Ngapi inakuwa? 71, sio? Inagawanyika haigawanyiki? Haigawanyiki. Imekwamba. Nani kakwama? Yanga amekwama siku ile, sio? Haya, tia hii nini ile 31 katika Simba. Ngapi inakuwa? 72. Imegawanyika, sio? Tarehe 10 akashinda Simba kwa sababu namba inagawanyika, hakuna ucheo mwingine. Umeona hiyo? Na kwenda tena sasa. Nakupenda tena. Hii mpira wa tarehe 24 mwezi wa Desemba kati ya Yanga na Simba ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Sikizeni, nazungumza kwa uhakika. Kila kitu najua, ndunguli nini yote najua, lakini natumia hesabu sana kwa sababu ndio amri ya Biblia na amri ya Mwenyezi Mungu. Tumieni hesabu. Tarehe 24 ulichezwa tena mpira Desemba kati ya Simba na Yanga. Sasa tumeona Simba nambari yake ngapi? Si 41, sio? 41. 41. Ngapi inakuwa? 5 65. Au sio? Si ndio? 24 Yanga ngapi? 40, sio? Inakuwa ngapi? 64. Sio? Ndio tarehe 24 Yanga alishinda. Kwa sababu inagawanyika, huyu bwana akakwama kwa sababu ni odd. Hata kama igawanyika inagawanyika kwa 5, lakini huyu wa Simba siku ile Yanga kashinda juzi, Simba kashinda. Tarehe tu unabadili tarehe au time ya kuingia mpirani. Sasa acha nikuonyesheni mpira wa jana. Mpira wa jana huu. Umesema utabiri? Da, mpira wa jana. Walikuwa na nani? Azam. Azam na nani? Na Simba. Sio? Tarehe ngapi? Jana 14, si 14. Haya, tuzame. Hii A moja, sio? Na S ngapi? Mbona wengine hamsemi? Au shule no?
A moja na hii 19 zote hazigawanyiki. Si unaona? Zinagawanyika zote? Hazigawanyiki. Sasa kwa hivyo kama hazigawanyiki, endelea mbele. Ongeza hapa katika A, ongeza nini? Z. Z. Z ngapi? 26. 26. Inakuwa ngapi yote? 27. Na katika Simba ongeza 9. Unaona 9 hiyo? Inakuwa ngapi? Kwa nini 9? Sababu baada ya S ni I. Inakuwa 28. Huyu 27, huyu 28. Huyu anagawanyika, huyu anagawanyika. Tia 14 hapa, tarehe 14. Tia 14 na hapa 1 40 ngapi? 41 na tia 14 hapa inakuwa ngapi? 42. Huyu 42 nani? Simba. Si ndio Simba? Si anagawanyika? Anashinda huyu. Ndio kazi kubwa hii ya kuzungumza na mimi. Na huyu bwana 41 si ndio Azam? Si ameshindwa? Sasa namna gani?
Kwenye 28 tayari kishashinda.
Kwenye 28 ameshashinda.
8 kwa 27.
Ndio, lakini hata hivyo
2 na 41.
Unasikia? Sasa kazi ndogo tu. Odd nini? Odd, ukipata mtoto odd unazaa mtoto wa kiume. Ukipata even una mtoto wa kike. Mkiwa mbunge ukishindana mwenzio ukipata even unashinda. Ukipata odd unashindwa. Sasa nataka nikuonesheni kitu kingine kimoja. Hebu leta nikuonesheni kama nataka uchawi wa mpira. Hata Brazil wanafanya uchawi. Wakina Pele, watu wengine hunifuata mpaka Nairobi. Wakaja kwa ajili ya mambo election. Kwanza napenda kufahamisheni. Kuna timu mbili hapa kubwa, Simba na Yanga. Hizi timu za Simba na Yanga ni timu tukufu kabisa. Ndizo timu zilizofundisha mimi kutabiri mpira. Mimi kwanza nilikuwa mtabiri wa mpira tu katika magazeti ya Ngurumo. Simba na Yanga michezo yao na kwenda, wananikaribisha na kwenda pale nasema nani atafunga mguu gani. Kwa hivyo watu hawa wakina William Nason, wakina Sunday Manara na waheshimu sana. Sitaki mtu anchanganyishe nao. Ndio maana nawaheshimu sana.